Sasa ndio tuko kwa meza, kila mtu sahani yake.
Ndio twala.
Hii ni ile managu mliona imetoka Ushaks.
Twala.
Babe, unapika nini?
Hmm? Kuku.
Unapikia nani?
Napikia babe.
Eh. Babe ni nani?
It's na silver.
Mi ni wako.
Hey.
Eh, unajipenda ama unanipenda?
You are mine.
Unajipenda ama unanipenda?
Nakupenda wewe sana.
Ah, na mwanaume, hujaongelea mwanaume na mwanamke. Vice versa pia balance things.
Yes, najua hivyo. But sasa niko nafunza wa mama kwanza.
Pia baba pia.
Umeona? Najua wewe nishakuelezea hii maneno na naona umesha perfectisha kitambo. Uko 99%.
Unaona nimejifunga leso kwa sababu niko kitchen, si ndio babe?
Na nini umevaa ndani?
Nimevaa short.
Very good. Yaani huyu nishakaa na yeye nishamfunza kitambo, saizi ako 98%.
Au sio?
We mwanamke mwenye uko kwa ndoa, mume wako anakuja kwa nyumba, humtoi socks, humtoi kiatu, kama anavaa koti humvui koti. Alafu side chick vile atampata, anafanya hizo vitu zote, utaanza kusema bwanangu amerogwa na dawa. Kati ya wewe na mchawi, nani ndio mchawi zaidi? Ni wewe. Tendea mume wako vizuri ukijua ni mume wako. Mazuri akifika kwa nyumba, kuwa malaya kwa mume wako. He, he, Masi. Si your mother in law anakupenda. Yaani hadi akatumanisha tu mboga from Kisii zikukujie tu hapa hivi. Hmm?
Plus na miwa.
Imagine tu. He. Na by the way miwa iko?
Huko kwa jikoni.
Eh. Yafaa tutengeneze tukule hiyo miwa.
Mboga from Kisii, very sweet.
He.
Ni kali though.
Alafu unaona, unajua ni ile mboga original. Achana na hapa za Nairobi zenye wanauza hizi mbaya mbaya mnononono hizo.
Na hii ni village. Za sewage.
Sijui zinapandwa wapi. Lakini hizi ni very smart. Alafu unajua ziko na ile ukali ile ya saga. Hmm?
Nakwambia.
Unajua kwa Kimarago tunasema disuza.
Oh, this was this saga nini?
Disuza. Alafu sijui kwa Kisii wanaitaje?
Hii sosa.
Eh, hiyo sasa.
Malenge, mboga ya malenge, majani.
Ah, ah, hii si ya malenge.
Ah,
Nasema hii sosa, ukisema hii sosa ni ile ya malenge.
Eh.
Ama
oh,
Oh.
na nyinyi?
pumpkin leaves, seveve.
Disebebe.
Hii sebebe, hii sosa, masosa.
Eh. Eh. Alafu umeona juzi zenye tumekula zenye zilikuwa tamu sana hizo.
Viseveve.
Hiyo ni saga.
Juzi.
Eh.
Zisaga.
Chinsaga.
Saga.
Chinsaga.
Chisaga.
Eh.
Mm.
Kikisii ni chinsaga.
Na hii mnaitaje?
Li ejine linaku. Li nakirika mbona inaka
Oh, managu. Kwa Kiswahili ni managu haya.
Linagu.
hii ni ilitoka jana ndio imekauka hivi.
Eh, nimefika leo.
Eh. Mm.
Lingine iko nzuri fresh.
Mm. Hey, nakwambia ni tamu.
Hii mboga ni tamu sana, niko healthy.
Alafu uzuri tumepata cream, si ndio? Alafu ni tulibuy hiyo njugu mshago ile ya Kiganda ile.
Yeah, imesiagwa.
Mm? Hey, inaitwa OD. Hii inaitwa OD. Ukiweka hapa, hey, mboga ziko very delicious.
Utapata na ugali.
Achana na hii mambo watu wanapikapika tu mboga vibaya.
Na ugali ya Mluya.
Nakuambia na ile ya Mluya hiyo.
Mm-hmm.
Eh.
Alafu simwambie watu mnajua na warekodi hapa, mko mnajua.
Oh, yaani unaturecord.
Napiga mshene.
Sometimes yani wewe unatuchapa surprise zingine surely John Cena.
Hii ni prank, ilikuwa prank.
Ilikuwa prank. Prank ya nini?
Hii ni prank ya video.
Hey. Yana sitaki kuongea.
Ambia watu.
Yaani badala uchukue kitu kama tunatengeneza kuku unatuchukua kama tunatengeneza saga.
Ah, kuna siku tulikuwa tunapika mboga, kuna pika nini kuku.
Managu.
Mtu akasema mbona mkipika mboga mwezi mkasema hiyo.
Eh, watu walisema mbona tukipika mboga tuoneshi.
Akasema hmm?
Babe, unapika nini?
Kuku.
Unapikia nani?
Napikia babe.
Eh. Babe ni nani?
It's na silver.
Mi ni wako.
Hey.
Eh, unajipenda ama unanipenda?
You are mine.
Unajipenda ama unanipenda?
Nakupenda wewe sana.
Hii ni ya nani?
Hii ni ya kutest.
Na kutest. Nani ana test?
Mimi na wewe.
Eh.
Eh.
Na unajua kupika kweli?
Hadi kuna mara hapa.
Kuna mara.
Umekula full. Mbona nimekula mara?
Hii ni kuku. Ulinunua pesa ngapi?
1000.
Si uniambia wewe ndio umenunua ni mimi nimenunua?
Babe, si ndo mambo.
Si uniambia nikununulie. Ulisema unataka kununua kuku, kula kuku.
Nataka kula kuku.
Nakupenda.
Napenda pia baby.
I love you.
I love you so much.
Naona na hapa na hiyo sura ingine iko na nini?
Cheki babe.
Hiyo
Ilikuwa hii nilipika lunch na ukakuja late, haujakula. Spaghetti.
yaani umepika na nyama umepeleka wapi? Nyama, kuna kuku na nyama iko wapi?
Kama ndo nilikuwa nimepikia lunch time.
Nyama na spaghetti.
Nyama. Sasa sitaki nyama. Kuku umepika na sitaki kukula saa hii, nitakula asubuhi.
Sasa kwani ulikula wapi?
Nimekuwa town, nimekuja sijakula lunch. Sasa mi nikikaa njaa sana nachoka na nashindwa kula kabisa.
Utakunywa maziwa?
Nipe maziwa, chemsha maziwa basi.
Sawa.
Sawa babe.
Nakupenda.
Pia mimi nakupenda. Sasa nimekuletea hii ni yako.
Sawa, kaa sitting room. Kuletee chakula ukule. Hii ni yangu na wewe bibi.
Mimi nitakula asubuhi.
Chakula asubuhi. Sasa asubuhi tunapika ugali. Kwani ni Mluya?
Nitapika asubuhi.
Acha ibubble basi. Hii tuna test.
Nimekunywa juice nimeshiba.
Haujashiba, ona vile inafanya fanya.
Nimekunywa juice, nitakula avocado.
Haujashiba. Chakula avocado.
Maji,
Acha nikuwekee maziwa basi.
niweke maziwa.
Sawa.
Haya.
Poa. Mkipika mboga
Leo ni managu.
Leo ni
muoneshi, mnaonyesha tu
Managu ambayo imekauka kweli kweli.
managu. Tena tule tudogo tule. Wale watu wenye wamelelewa kama sisi kienyeji ndio wanajua.
Dogo zenye
Wanajua utamu ya hii mboga.
Vienyeji.
Mboga kienyeji yani.
mwambie leo basi tumefanya ile kitu.
Kipi kitu?
This those thing, that thing.
I tell you.
Kipi kitu?
Kipya kinyemi kingali kibichi.
I tell you.
Sasa nimewachenjia.
Unafikiria bila kufikiria. Ati kipi kinyeni? Amesema nini?
Ulisoma wapi wewe?
Tolea.
Siwaambie nini nyumba yako inakaaje nini nyuma?
Hii ni open kitchen by the way. Guys, tulipenda open kitchen ndio tupikia mtu food asikuwe na wasiwasi.
Asiseme kuwa tumemwekea nini.
It is very dirty, hatujatengeneza because
Iko clean. Watu wangu iko clean kabisa, msidanganyike eti dirty, dirty nini? Dirty na kitu iko safi. Cheki. Kitu iko safi.
it is very dirty, me I know.
Iko dirty lakini sawa. Mimi ni mwanaume, ndume inachukua. Acha ni wanaume we don't care.
Manze wanaume wajuangi kama ni safi ama ni
I tell you.
Leo nawaonesha iko hii ni two bedroom.
This is very smart.
This is a two bedroom house you. Hii ukiingia tu ndani mgeni unaingia. Hii ni waiting bench. Haka ni ka waiting room kako hapa.
Waiting bay.
Ukikaa unatuliza kidogo, unapewa kamaji kachai, unakunywa. Unakunywa hapa, unakunywa tu ukija ukiwa njaa mgeni. Sisi tunapenda wageni.
Unaongezewa nini?
Tunapenda wageni. We like wageni. Ni at least huko ni nje. Acha niweke hivi at least ni mnacheki watu wa badi. Hii ni it is a two bedroom house. Wageni tunapenda wageni.
Alafu si utengeneze hiyo pudding. Si leo tunatumia tunakula pudding kidogo. Ndio tukule.
Tunakula nini?
Tunataka kutengeneza pudding.
Hiyo ndio nini?
Hujui pudding? We.
Mnanifunza mambo ya jikoni.
Hey. So ndio ulinunua fruits hapa hivi. Sasa tunataka tutengeneze pudding.
Oh.
Kuliko kublend, tunataka tutengeneze ka pudding hivi tukule.
Oh, mimi napenda najuanga ni oh.
Hiyo sasa ina act as a appetizer.
Au sio?
Appetizer.
Mimi I think mimi nilikuwa najuanga ni pudding.
Nitumie kublend. Yeye amezoea kublend.
Kumbe ni pudding
Hapana, inaitwa pudding. Alafu tukimaliza kula tunatumia kitu inaitwa dessert. Hiyo ni after a meal. Tunatumia dessert, kitu kama ice cream.
after a fresh meal.
Unaweza tumia ice cream and then or milk.
Basi simtengeneze hizo nini?
So utatumia ice cream.
Tengeneze hizo fruits.
Sijui, but sasa
Ice cream ndio kwa gari jana.
Mimi nataka
John Cena hapendi ice cream.
Amesema gari mimi si.
I don't like
Tunaweza mpea maziwa, atakunywa tu maziwa, alafu tutumie ice cream, si ndio?
Mimi sipendi za sukari.
mboga, lakini mimi napenda hii nyumba sitaki kuona nyama.
Ah, nyama tumekula sana.
Walai nyama.
Nyama tumekula.
That you have eaten a lot.
Alafu ujue Lama alisema anakuja supper. So, yafaa tutengeneze haraka pia wanakuja na familia yake to have supper wote pamoja.
Oh. Na Lamo. Lamo.
Kule greens.
Yeah. Tukule hizi greens zenye zimetoka yeah.
Anakuja na mtoi.
Kule greens.
Oh.
Tujibambe.
Au sio?
Hapo sawa.
Bana.
Kabisa. Na msanii alikuja akarekodi hapa akapiga muziki. Si utuimbie kidogo example.
But huyo msanii ni anajua ako sawa.
Clear the throat.
Hebu acha ni camera on set.
Oh yangu clear.
It is a gospel song.
Uh-huh.
It was written by
Huo wimbo ni wa kumtia mtu moyo ambaye labda ako anapitia machungu fulani, na kila binadamu tuko na machungu fulani. So unaposikia huo wimbo Utakuwa encouraged. Acha niimbe tu chorus peke yake. Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia,
Mulika msanii aimbe.
Namulika mahali ameimbia.
moyo wangu tulia, ukae na Yesu.
Ndashoot naye video. Ndashoot nawe video.
Moyo wangu tulia, moyo wangu tulia, moyo
Tashoot video na yeye.
Moyo wangu tulia, ukae na Yesu.
wangu tulia, ukae na Yesu. Wow. John Cena, kumbe uko na sauti.
Sina ni msanii hodari.
Mungu
Tunachapa kolabo na wewe.
kabisa.
Alafu tuanze aje kurap.
Pastor John.
Alafu moyo kwe.
Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana.
Check. Moyo wangu tulia, niko hapa na Mungu, usikae nje yangu.
Mungu anakupenda moyo.
Nataka cheki.
Usilalamike moyo.
Yeah.
Hakuna kushoot video na nje. Kesho na kushoot video hiyo song.
Very good.
Hapa hapa.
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 Tena usiku.
Hiyo ni cover. Cover sinafanyanga mimi.
Hakuna kitu kama hiyo, ukienda nje inachukua muda mingi.
Bado nilifanya tumefanya
Tena jioni, tena jioni.
Check, ukishoot na hapa itakuwa smart.
na video.
Si ndio? Tena jioni jioni unaona sasa hivi ile nini inaonekana smart.
Hata nitakuchukua sasa kapati kadogo.
Eh.
Radio imecharge.
Iko sawa.
Imfanya?
Imecharge.
Iko sawa.
Imecharge.
Mejaji bado.
Iko sawa.
Ashaji simchukue kesho kama amejiprepare vizuri. Agenda salon
Oh, by the way.
Eh, sijaenda salon.
atengeneze nywele.
Oh, nilikuwa nimesahau. Hapana, hiyo nyimbo ni ya shida.
Nitakupatia wig mzuri.
Hapana.
Kivipi?
I don't like wigs.
Nitakupatia dread basi.
Unataka
No, mimi ni original. Sipendi makeup.
Nitakupea dread.
gospel artist. Msanii wa gospel unadanganya msanii wa gospel magwigi, usijaribu.
Mi sipendi makeup, sipendi hizo wigs. So mi na maintain to my short hair hivyo tu.
Kabisa.
Maiona nikipaka makeup because Apostle anapenda kitu original.
Hakuna mambo na salon.
Hapendi hiyo.
Even me I'm original. Some original.
Kitu yege yege.
Yeah.
Nimeshuka tu kidogo.
Mimi ni kienyeji.
Ameongeza, ameshuka.
Mimi nimeshuka tu. I don't have
Lakini sije
Umejua, unaona nini John Cena? Nikuulize kitu. Ukienda jana tulienda kubuy kuku. Ulitangulia kuuliza aje huyo mtu wa kuku? Uko na kuku ya kienyeji? Kwa sababu gani?
Kienyeji iko. Sisi ni vienyeji.
Kati ya kienyeji na broiler gani ndio tamu?
Kienyeji.
Bas, sasa mimi Apostle alichagua mimi kwa sababu hii ni kienyeji original.
Hey, mbona mtamu?
Apostle Elisha.
Hajatoboa masikio,
Apostle Elisha
Ah,
hajasonga.
Eboso. Waambie Apostle nani?
Apostle Elisha Ojido from Bungoma, Eboso.
Boso.
Yeah.
Na nilikuwa naomba nikupe 2 minutes ufunze watu kidogo tu vile wanakaa kwa ndoa.
Yes.
Nikupee dakika ngapi unaona? Kidogo tu.
Ndoa ni
Kidogo tu.
Dakika ngapi? 3 ama venye utafeel.
Vile nitafeel tu.
Haya, action.
Good. We mwanamke mwenye uko kwa ndoa, mume wako anakuja kwa nyumba, humtoi socks, humtoi kiatu, kama anavaa koti humvui koti. Alafu side chick vile atampata, anafanya hizo vitu zote, utaanza kusema bwanangu amerogwa na dawa. Kati ya wewe na mchawi, nani ndio mchawi zaidi? Ni wewe. Tendea mume wako vizuri ukijua ni mume wako. Mazuri akifika kwa nyumba, kuwa malaya kwa mume wako. Jinsi yule kahaba huko nje atatunza huyo mwanamume, kuwa malaya kwa mume wako. Asifike kwa nyumba wewe bado ungali na maleso na madera. Weka kitu sexy. Look good kwa mume wako.
bad manners.
Oga, akikuja pata umeoga, umejispray kama unajispray ama umepaka kama mafuta, you are looking good. Ha? Ili hata ukitembea kwa nyumba you are, usifunge leso kama vile mwingine amefunga hapa leso.
Mi niko kitchen. I'm in kitchen.
Yeah, it is okay. But now, wewe tu mama, jaribu kutunza ndoa yako. Kuna watu wengi wanatafuta ndoa sana.
Na wanaume pia.
Na wakishika huyo mume wako, hautampata. So please women, let us be alert to raise our eyebrows and our antennas kwa sababu ya waume wetu.
Na wanaume pia.
Tuwatunze waume wetu, tuwapende waume wetu. Wacha maswali maswali ya ujinga kwa mume wako. Ujue kuna mtu wakati unamkasirisha akiangalia kando, kuna mtu anamwambia hebu umelala, ataanza kuchat na huyo mtu.
Mbona umeboeka?
Yeah?
Oh, na mwanaume, hujaongelea mwanaume na mwanamke. Vice versa pia, balance things.
Yes, najua hivyo. But sasa niko nafunza wa mama kwanza.
Pia baba pia.
Umeona? Najua wewe nishakuelezea hii maneno na naona umesha perfectisha kitambo. Uko 99%.
Unaona nimejifunga leso kwa sababu niko kitchen, si ndio babe?
Na nini umevaa ndani?
Nimevaa short.
Very good.
Yaani huyu nishakaa na yeye, nishamfunza kitambo, saizi ako 98%.
Au sio?
Imebaki tu hiyo 2%, kitu kidogo tu ndio tuko tunamaliza. So we mwanamke ambaye unanisikia, tunza mume wako. Usiache mtu mwingine akutunzie mume. Tunza mume wako, penda mume wako, respect your man. Hata kwa Biblia iko hivyo. Na wewe pia mume, mpende mke wako. Si kila wakati unakuja usiku usiku kwa nyumba, akikuuliza umetoka wapi, unaona kana kwamba anakuuliza vibaya. Anakupenda, ndio maana kila wakati anakufuatilia sana.
Uko concerned.
Ukiona mke wako hakufuatilia kuuliza unaenda wapi, unatoka wapi, uko wapi, jua uko na mtu mwingine kando mwenye anashughulika na yeye. Wewe uko tu pale hivyo kama tu picha.
Exactly.
Yaani for the sake of being in a marriage, sasa uko tu pale. Kwa hivyo mume, chunga sana. Na ujue kwamba mwanamke akisha kuvumilia muda makosa ukimkosea na kuvumilia akikusamehe, ile siku atachoka na wewe, hutamuona. Moyo wa mwanamke ukishachoka, umechoka. Na akiamua kutoka, atatoka na aende hivyo, hautampata. Ladies are very wise. So men, chunga sana. Na ujue huyo mwanamke mwenye unasumbua, yeye ndiye ako kitchen, ha? Anapika na huko anaweza kukumaliza anytime.
Kama niko kitchen. Ndo napika.
So nyinyi wanaume, mlee waume wake wenu vizuri. Kwa sababu hiyo ni vessel yenye Mungu amekupea kuwa msaidizi, sio kuwa maid ama caretaker. Peleka yeye, tengeneza yeye ang'are, mvalishe ang'are, ili akifika kwa nyumba umpende pia na akupendeze machoni pako. Usiende kuangalia zile zenye zinaundwa na masponsa. Tengeneza yako ya nyumba.
Na wewe unaitwa nani at least watu wakujue na waupe namba ya simu?
Mimi naitwa Pastor Leah Ojido. Namba yangu ya simu, mimi kwa nyumba yangu tuko na namba 3. Ukimpigia namba 1 utapata nayo Apostle. Hiyo ingine unaweza ni, yani si tukiweka pale simu ni zetu zote. Hakuna mtu mwenye ako na simu. Sasa nikikupea namba usidhani utapiga unipate mimi peke yangu. Utaweza pata sauti ya mume wangu ambaye ni mchungaji.
Apostle Elisha Eboso.
Apostle Elisha Eboso.
Eboso. Ya, amesaidia wengi sana. Najua kuwa watu wengi wenye ambao pia wameombewa, wamepona, wamepata kazi.
Yeah.
At least anaombea watu free of charge, haitishi pesa, lakini ni unajua mtu unaombewa free unasaidika. Mbona usikumbuke Mungu?
Urudishe shukrani.
Urudishe shukrani kwa Mungu, kwa Apostle pia at least.
Umejua Apostle huwa anasema hivi, hata wakati Yesu alipoponya wale wenye walikuwa na shida, ni mmoja peke yake alirudi kusema nini? Asante.
Asante.
Na Yesu hakushughulika kuwafuatilia. Sa wewe unapoombewa, ukiombewa na uone kweli yenye umeombea imefanikiwa, ni jukumu lako wewe mwenyewe kuambia Mungu asante. Apostle haezi kufuatilia. Hautaona Apostle anakuambia panda mbegu, sijui toa hii. Yeye hafanyi hivyo. He's a very simple man. Hata kuna wakati mwingine alianza kumdespise. Juu alidhani atakuwa na kitambi, sijui ako vipi. He's a very simple man like me. Simple, original.
Na Mungu asaidie president wangu. Hakuna deni tunakopa, tutaumia kwa muda, tunamsaidia kufunga hiyo roho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hata kama hukumpea, sipika amen, sikumpatia, lakini ufunuo nakupatia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na muombea Mungu amsaidie mke wake aombe zaidi. Hakuna deni tunakopa, tunafunga hii ili Kenya hakuna kuabudu. Mlishuhudia juzi walipomwambia kwamba wanaume wampatie pesa, akakubali. Wakasema sasa itabidi wanaume kwa wanaume waoane. Akafika mahali akakataa. Wakampiga kumpeleka wapi? Aende kwa hospitali akufe. Lakini akaita wachungaji wakamsaidia kuomba.
Oh, yes.
Hamkuweza kujua hiyo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Muombeeni mkubwa wenu, maana kila mtu anayewekwa heshima mamlaka, maandiko yanatuambia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana nchi ikikamatwa hata sisi tumekamatwa. Nchi ikiwa na madeni hata sitakuwa na madeni.
Oh, yes.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba watoto wetu tulikopa riba tukaingiza watoto wetu katika utumwa. Wakati mama utakuwa unalipa loan, watoto wako watakuitisha vitu, wakikosa devil atawatumia wanaume, wacha nikupatie pesa na ako shuleni ili nikutumie vibaya. Maana kuna vitu wanahitaji pale shuleni, mzazi hawezi kufikia, mzazi analipa loan.
Wakati mtoto msichana atajiingiza kwa vitu. Ndio maana kama kuna watu ambao ni malesbian, endeni watafute wasichana wenu wenye wako form 1, form 2, form 3, enda uangalie.
Kama wale watu walikuja kuombewa, wengine wamepata kazi, wengine wamepona.
Yeah. Yule mama mwenye alikuwa paralyzed, mwenye alikuwa anasumbuliwa na mapepo, saizi ako sawa. Ni vile watu huwa hatupendi kuongea vitu mingi sana, huwa tunataka watu wenyewe waongee.
Anafanya kwa kamera vitu mob.
But hatuwekangi kwa kamera vitu vingi. So mubarikiwe sana na Mungu awatende mema.
Watu, this is a delicious meal. Very delicious, eh?
Mine is that.
Na ni tamu. Wa? Sasa ndio tuko kwa meza. Kila mtu sahani yake.
Twala.
Hii ni ile managu mliona imetoka Ushaks.
Twala. Twala hapa.
Kabisa. So, Madam Boss, come here.
Yes.
Madam bosi mwenyewe.
Hiyo songesha hiyo. Wapishi. Pishi.
Pishi hodari.
Mpishi hodari.
Yes.
Sasa tuambie umepika nini?
Nimepika ugali.
Tusimie hapo, tusimie hapo.
Ugali kwa managu. Original managu inaitwa lisuza. Ile original kali ile yenyewe. So karibuni tule tushibe.
Karibuni.
Tunashukuru sana.
Yeah.
Maji tunanawa wapi?
Maji iko kwa sink.
Kwa sink.
Ndo nanao.
Semaje, unacheka nini?
Na tuko nauliza maji ya kunawa na do you know? Umekuwa visitor.
Babe, smart.
Thank you. Thank you.
Walikufinya kichwa.
Bana.
Hebu niangalie.
Lakini sijakaza.
Simama straight.
Kumbe anakuanga na forehead. We.
Aki kumbe naongana forehead.
Ebu smile.
Leo ndio kichwa yako yote imetoka vizuri.
Check forehead.
Aki hata nimeshangaa. Nimechukua video nikasema kumbe naonga.
Na hata haina nywele.
Ngona forward kubwa hivyo.
One, one, one.
Aya, sasa Johnson ndo nawe.